Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na mmoja burudani na michezo. Furaha yangu mimi ni kuendelea kuona wewe unaendelea kutusupport sisi, kusubscribe, kushare na kucomment pia. Kuwashtua marafiki kwamba J&R Mtita TV ndio rafiki na mmoja burudani pamoja na michezo. Mimi jina langu naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Nipo na MCHOME, shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa timu ya Simba Sports Club mnyama. Mambo vipi?
Shabiki wa Simba.
Lialia.
Huyo ndo shabiki lialia.
Kuna kipindi cha kusemaga shabiki lialia wa Simba. Kuna mmoja haja ka comment akasema wewe mwandishi unasema MCHOME ni shabiki lialia wa Simba kweli?
Wanakuona kama mnafiki.
Wanaona kama mnafiki fulani, lakini kumbe ni uhalisia wenyewe.
Ndo yani ndo uhalisia. Unajua ukiona unafanya jambo ambalo actually dunia inaelewa unafanya nini, jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna ukweli ambao ukubali ndo huo, usikubali ndo huo. MCHOME shabiki wa Simba, unikubali unikatae.
Dhahiri mechi yenu ya Simba na KMC imeshaisha kabisa na matokeo yashajulikana. Simba ni kama vile ashapata pointi 3 muhimu kwa maneno baadhi ya wananzengo ambao wanazungumza. Kwa hii kwa sababu gani KMC walipanga mchezo wao cheze mkoani, lakini wamerudisha tena Dar es Salaam. Hii kama vile wanapo nafuu Simba Sports Club.
Ya walizungumza, ukimsikiliza yule mzee yule Kasongo yeye anakwambia kuna mazungumzo baina ya Simba KMC na wakaamua mchezo waurudishe. KMC wamekuwa wanawaonea huruma Simba Sports Club kwa sababu inashiriki michuano. Hii ngumu sana, hii ngumu. Mwanangu, hiyo mechi kwa mimi ninavyojua mpira wa Tanzania, angekuwa hayo ma statement yametoka kwenye mechi ya Yanga, I believe tunavyoongea mimi na wewe TAKUKURU inachunguza huo mchezo. Yaani kama ingekuwa KMC anacheza na Yanga, alafu ndo katoa zile tamko kwamba Yanga na KMC wamekaa chini wameongea, alafu ikatokea KMC akafungwa na Yanga, TAKUKURU wakawa wanaichunguza hiyo mechi.
Lakini hii KMC na Simba ni ngumu kuzungumzwa.
Ubaya ubwela kaka, hiyo imeisha.
Kuna mtu alisemaga Yanga akishinda wachambuzi mnasema TAKUKURU. Simba akifanya hivi na hivi akishinda amzungumzie TAKUKURU kabisa.
Na hao wachambuzi si wachambuzi wa Simba redioni. Unajua sasa hivi kila mmoja anachagua engo ya kupita. Na maisha sasa hivi wachambuzi washajigawa, wapo wanaohitaji kupata tiketi za Morocco na wapo ambao wanasema bana sisi kama tutaenda kwa hela zetu tunanyoka. Lakini wanaohitaji sasa tiketi za Morocco wamekuwa wengi.
Na inasemekana sasa kuna mashabiki wanalalama kweli kweli, wamekosa tiketi za Morocco na wamepewa wachambuzi hao ambao wazungumzia.
Lazima, kwa sababu shabiki una mchango gani? Unajua, sikiza nikwambie. Kuna mashabiki wengine hawatumia hata akili. Shabiki una post una comment 5. Sio, unanielewa? Una followers 2000, una followers 5000. Unapigana uende Morocco, unaisaidia nini timu?
Hadi marejendi wale wakubwa wakubwa.
Legend, una followers wangapi kaka? Legend gani? Legend una followers ngapi? Mtandaoni una power kiasi gani? Una comment ngapi? Unaenda kupiga kelele kule utasikika we.
Kuna baadhi yao nasikia mpaka maandamano wameenda kwa Mo, wanaenda kwa Mo kuomba kuende Morocco.
Nisikilize, kuna waandishi wa kiposti, hata wale watu wa Morocco wanafuatilia peji zao wameposti nini, sio unanielewa? Au ndo waandishi wana haki ya kupewa tiketi. Alafu ile timu ni ya Mo.
Sio timu ya mashabiki.
Timu ya mashabiki.
Sio kama wananchi Yanga.
Yanga wanalipa kadi za wanachama, wana haki ya kumvimbia. Haya, Simba tunalipa kadi za wanachama wapi?
Hamna kadi wanachama.
Hatuna. Kwa hiyo ile timu ya Simba uendeshwaji wao na maamuzi yao yamedepend with the one side. Mwenyekiti, chairman na bodi yake ndio wanaamua kila kitu. Lakini Yanga kuna wajumbe kule, kuna wanachama ambao wanalipia kadi zao. Bana sikiliza, sisi tunachangia karibia bilioni 2 timu yetu. Kwa hiyo tunataka kujua maendeleo yake, mmefikia wapi. Kwa hiyo huwezi kufananisha kiutendaji hizo timu mbili. Ukiangalia hawa wenzetu wako vizuri hata kiuendeshaji. Mimi I swear to God, ile ndege ilitoka kwa niaba ya mashabiki.
Mashabiki. Hiyo kweli imezungumzwa hadi bungeni.
Kwa sababu timu ruzuku washapewa kutoka CAF. Elewa, mi I believe Simba tayari kuna fungu washapokea la fainali kutoka CAF. Ina maana swala la kusafirisha kikosi sio issue tena. Ina maana ndege ilikuwa ya mashabiki. Sema mashabiki wengi wa Simba ni useless.
Nitajie, yani mimi nimefuatilia peji zao, shabiki mwenye komenti nyingi, mwenye power kwenye mtandao ni Dr. Mohamed Hamisi ambaye amefungiwa na TFF.
Kuna Agi Simba.
Nani yule anapata comment hadi aniposti mimi.
Acha mashara.
Sasa yule bila kuniposti mimi hapati comment.
Ah?
Yule hadi aniposti. Alafu yule kuna za ndani nyingi tu, sema sipendi kumuongelea sana, atampa mileage.
Ila yeye ndio anapenda kuongelea.
Sana. We bila kuniposti hapati comment yule. Lazima shabiki wa Simba ukitaka followers na comment lazima uniposti. Kwa hiyo sasa unajikutana haya, hata kama wakisema waondoke hawa wazidi watatu. Sasa watatu inakuwa yao wengine akina Mandala na followers 5,000. Ukija sijui hawa comment 2 3 akiposti, unaenda kufanya nini? Unaisaidia nini timu? Lazima wachukuliwe hawa wenye comment nyingi, wenye akaunti zao zenye engagement. Kwamba wanaweza hata kutengeneza propaganda ikaenda. Mashabiki wa Simba waje update wakiona mambo ya kizamani. Wewe unaenda na ndege sawa, unapanda ndege, ukipost una comment ngapi? Yaani Simba haya wewe umekuchukua umekupeleka kule, inafaidika nini na wewe?
Sikushangilia.
Kelele kule usikusikika kaka, kule ni Morocco. Wale wanakuwaga full house. Sasa utakupigia full house Berkane wewe ushangilie usikike. Kwa hiyo ina maana wanahitaji watu wenye mchango kwa njia nyingine. Instagram, TikTok, Facebook, watu wana page kubwa wakiposti zinaenda. Mfano kama yule David Pasco anafuatiliwa, akina Wilson Huruma, akina Oscar Oscar wale wanafuatiliwa.
Wewe una nini?
Wewe una nini?
Hata unapoenda kwa kazi unauliza una nini cha ziada ambacho sisi utatuofa?
Yaani sawa tunaweza tukakulipia dola 1200 ya malazi na chakula na nini na nini. Unatuofa nini? Bora hata mimi MCHOME akaunti yangu ina comment nyingi. Yaani mimi na uwezo wakanichukua nikaposti niko kwenye ndege watu 500, 800 buku waka comment. Na nyie mna nini?
Kuna kitu chochote.
Mimi naweza kafanya jambo la Simba likatrendi. Nani mwenye uwezo wa kutrendisha hapa? Hana msaada kwenye timu, useless. Wale wanaoenda wengi wao, wale wanaoenda au unaosema Wakongo wanaenda, wale washirikina, anaweza akapewa hata kitu akabeba na bado akawa na kifua cha kugandisha. Haya wewe mwingine mnaenda mnajisumbua tu. Sasa mkienda kwa Mondo nini?
Nenda kumbembeleza.
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja, kama mna uwezo jilipieni. Ndege ishajaa saa hizi. Wameweka tu pale namba za simu, sio weka oda, lakini naona zile movie tu zishaisha. Kwa sababu ile ndege ina siti ngapi?
Mwisho leo saa 10.
Sasa wewe ni ujiulize ndege ina siti ngapi ile? Itakuwa uzani siti 300 pale zinafika? Hazifiki. Sasa timu ina wachezaji wangapi, viongozi wangapi, serikali nayo inaondoka humo ndani, kuna mawaziri wataenda kule na timu. Hamna kitu.
Sawa, turudi kwa wananchi bwana. Baada ya kavuguvugu mbalimbali kanaendelea. Kaka hatuchezi na rasmi Ally Kamwe. Tarehe leo tarehe ngapi? Leo tarehe
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.